With all due respect to Kenya.
Ah, we wacha.
Ah, sio uongo. Unajua mimi ni kama twiga. Na huwa kuna vitu nasema watu wanabishana na mimi, lakini ultimately tungeanza na Morocco, labda tungemfuata Mganda.
Hello, hello, and welcome to our YouTube channel, Alex TV. Thank you very much for joining us, and thank you very much for staying here. And today, tunataka tuone what is trending on our socials. So far, so good. Harambee Stars did us proud. They were eliminated at the quarterfinals, and then by Madagascar. Madagascar went all the way to the finals. They were beaten by the Moroccans. So as far as the competition was well organized, there was a lot of positives to pick from that particular competition. And now that Harambee Stars are preparing for World Cup qualification against Gambia, there are some news that are trending currently. We have this news journalist by the name Arocho, anaitwa Twiga, yeah? Anasema mtetezi, yeye usually calls himself mtetezi wa football players in Kenya, of which he has done a good job. He also had some commentary he makes at that is Radio 47, which is usually very good. He's famously known for what he calling as Laduma, that phrase in commentary, which has taken what he calling as the airwaves by storm for the last 2 years. Initially, he was working with Radio Jambo, and when he was transferred to Radio 47, we've had him having some confrontation. The first one was with Gidi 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 of Majimaji, who is a radio presenter at Radio Jambo, and his program is famously known as hiyo ya Patanisho Show with Ghost Mulee. So they had an altercation with Gidi on who was a football player and the likes, but ended that way. But the recent one, he misbehaved. For me, it was a misbehavior because being a Kenyan, you should show what you're calling as that is patriotism to your country. Yeah, he was once quoted saying that Harambee Stars will be beaten by Morocco during the group stage, something that Kenyans were not happy about, and he was heavily criticized. And later on, Kenya came out trump, won that particular game, and we topped that particular group. With that regards, we have seen that it never went well with the coach who had his sentiments. Na watu wanasema kwamba Fred Arocho ako na kimbelembele. I don't know if it's true or if it's not, but Arocho should tame his mouth. And in most cases, as much as he's playing a big role in ensuring that there is what you're calling a support, you can hear to before that we can see what he said about Harambee Stars. Here, have a listen.
With all due respect to Kenya.
Ah, we wacha.
Ah, sio uongo. Unajua mimi ni kama twiga. Na huwa kuna vitu nasema watu wanabishana na mimi, lakini ultimately tungeanza na Morocco, labda tungemfuata Mganda. Ukiangalia league ya Algeria, ukiangalia ligi ya Morocco, ukiangalia ligi ya Misri, ukiangalia ligi ya Tunisia, sio ligi, huwezi fananisha na ligi zetu.
Naam. Morocco. Ardhi na mbingu.
So unapata kwamba hawa wachezaji ambao wanacheza katika hizi ligi, na unajua Waarabu mara nyingi hawaendi professional football, manake senti wako nayo kwao. So kwa nini nikacheze nje? So unapata kwamba wachezaji wao wazuri wanacheza katika ligi yao. That's why unapata kwamba Morocco atakuwa each time timu yao ni nzuri, mshindi mara mbili.
Nzuri.
Angalia Misri, utapata kwamba each time wanapocheza michuano hii wao huwa wazuri. Kitu ambacho kilifanyika msimu huu ni kwamba timu za Waarabu zilianza na kususia michuano hii.
Naam.
Wakasusia katika ile qualifiers, Misri, Tunisia, sababu ya senti.
Kina Misri, Tunisia.
Interest ya hizi timu kutoka Uarabuni zilirudi baada ya CAF kuweza kuongeza mihela.
Kuongeza.
Ushaona? Ndio maana unapata kwamba kama ingekuwa sio hivyo ungemuona Misri hapa.
Kama sio hivyo ungeona hizi timu zote hapa. Lakini ndio maana nasema Mganda amekuwa na bahati mbaya kucheza na Algeria mechi ya kwanza ni kama kujitia kitanzi.
Kwa hiyo unasema, wajua umesema ndio hatukuanza na Morocco na hatuwezi tukakwepa, tuko naye Jumapili. Leo unasema ni fimbo
Morocco ile itakuwa ni fimbo.
chapa.
Itategemea ni ngapi.
Hakuna bwana.
Jamani, unajua mimi huwa sipendi kujidanganya. Ni kama wewe unaenda mechi ukijua Mganda, unajua unaenda kucheza na Algeria, unaenda pale tunaenda kushinda.
Haina shida. Mpira udunda.
Hata Museveni akitoa bilioni ngapi?
Haiwezi.
Kwa hiyo unamaanisha rais kama anatizama William Ruto aongeze mgao wa siku ya Morocco.
Ndio motisha ende juu. Ukiangalia katika historia ya Kenya, I'm sorry to say this, na timu za kutoka North Africa ni moja tu imefuzu, Sofapaka.
Yes.
Yeah, dhidi ya timu za Tunisia.
Timu ya taifa yoyote, na kuna wakati mmoja tulifuzu dhidi ya Algeria, ile kina Otamax wakicheza 9-1, Vojo akiwa kocha mkuu, ushaona bwana.
Vojo. Gadzovic.
Lakini wakati wowote fanya research yako.
Mwarabu
Tukipata Misri, tukipata Morocco, tukipata Tunisia, tukipata Algeria, iwe ni timu ya taifa, iwe ni klabu, huwa ni kiboko.
Tunisia. Arocho,
No, ukweli wa mambo.
ngoja sijakataa. But Arocho, that was then. This is now.
Unajua uzuri, ngoja bwana, nisikizeni bwana.
Hatukuwa na McCarthy, hatukuwa na McCarthy.
Mimi kwamba I'm not the devil's advocate. Lakini si mechi ichezwa Jumapili ama ichezwi?
Tusiandikie mati.
Si inachezwa Jumatatu? Mungu pia, ngoja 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 bwana.
Arocho
Jumatatu Mungu ameifanya 90 plus iko hewani.
Abudo mara chana na huja. Kwa hiyo kwa lala tutapata kauli ya nani? Austin Odhiambo pamoja na Benni McCarthy.
Austin Odhiambo, Benni McCarthy pia.
Tusikie wanasema nini.
You can see from that particular description, coach hakufurahia kabisa. And recently we've seen that Harambee Stars were awarded with some good amount of money with one two-bedroom courtesy of the president. And later on, sasa kutakuwa na a meeting where Arocho met with the Harambee Stars coach. Look at this. It is evident that Ben McCarthy, the coach of Harambee Stars, never wanted to have any talk with this Fred Arocho guy, simply because maybe through whatever he usually says, Ben McCarthy has been following up that particular discussion. And Ben McCarthy, as you all know, that during his inauguration, he said he doesn't want to please anyone, and therefore he's just here to make the football success out of it. So from this particular instance, I think some of the pundits and even coaches should respect what the national coach team, the national coach is doing in that particular squad. We wish all the best to Harambee Stars, who are playing tomorrow at 4 p.m. and the East African time, and we know that they'll come out winners. The team will be captained by Captain Fantastic, that is Olunga the engineer, who is in the country and doing good. It has been your boy. Subscribe. It has been your boy Alex I or Alex TV. Subscribe, like, and share our content so that it can reach to many people. Have a blessed day. Until then, adios.